Kwa hiyo baada ya kupatikana kwa vitanda, tayari tumeongea na wenzetu wa bandari kwamba vitanda hivi vikisha vimepatikana, maanake tunaenda kuongeza uhitaji, watu watahitaji kuja hapa zaidi. Uhitaji ukishaongezeka, maanake tutahitaji kuwa na vitu vingi zaidi, mfano bidhaa za damu, na sasa hivi tunaenda kutengeneza bidhaa za damu. Platelet concentrate tutatengeneza hapa kuanzia wiki ijayo. Fresh frozen plasma tutatengeneza hapa kuanzia wiki ijayo, pamoja na PRBC, maanake ni packed RBC. Kwa hiyo kwa kila uniti moja itakayochangishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, tunaenda kuzalisha product zingine ambazo zitasaidia kina mama, watoto wachanga na watu wazima. Sasa katika uzalishaji wa hizi product tutahitaji magari kwa ajili ya kwenda kwenye site mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuchangisha damu. Tayari tumeshaongea na wenzetu wa TPA, wameonyesha utayari wa kutupatia gari moja aina ya Alphard mpya kwa ajili ya kwenda kupeleka timu kwenye hayo maeneo kuchangisha damu, na hii damu na pamoja na bidhaa zake hazitatumika Temeke peke yake, zitatumika Temeke pamoja na hospitali zingine zinazotuzunguka.
Mimi naitwa Mrisho Selemani Mrisho, ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Amenituma kuja kukabidhi vitanda kwenye hospitali yetu hii ya rufaa ya Temeke baada ya kuona changamoto zilizopo hapa. Kwa hiyo tumekabidhi vitanda kwenye thamani kama ya milioni 21 hivi, vitanda 15 kwa ajili ya wazazi. Vitanda vya kisasa, wenyewe wamevi appreciate, wamevisifia kwa kweli. Ni vitanda bora. Unapotoa toa kitu kizuri, au sio bwana? Lakini huu ni mpango maalum wa mamlaka ya usimamizi wa bandari kwenye swala zima la CSR, namna ambavyo bandari inawafaidisha pia au inasaidia jamii hii. Hiyo kazi tunaifanya na kwa kweli tumejitahidi sana kwenye eneo hilo, kila mwaka tunafanya hivi. Hapa wametueleza pamoja na vitanda hivi, lakini wameeleza kwamba wana zahanati nyingi ambazo tayari zimekamilika, lakini zina mahitaji makubwa. Kweli serikali inafanya, basi na sisi wengine tuendelee pale kuisaidia pia serikali kwenye maeneo haya. Wameeleza swala la vitanda na sisi tutaona namna ya kusaidia hapo kwenye zahanati hizo zilizopo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia wameeleza kwamba wanavyo vifaa vya kusafisha damu kwa maana dialysis, ila bado hawajavifunga kwa sababu hawana eneo la kuvifunga. Matarajio yao ni kujenga jengo kubwa sana, ila wana chumba, wamenionyesha mganga mkuu mfawidhi kwamba kuna chumba pale ambacho kwa muda huu wanaweza wakakitumia, lakini kinahitaji ukarabati fulani. Na sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tumedhamiria pindi watakapotupa ile BOQ na sisi wataalamu wetu wakija kuangalia watafanya kile ambacho sisi tunaweza kufanya. Wameeleza wana mradi huo wa damu. Sasa angekuwa mwenyewe angeeleza kitaalamu zaidi, lakini kubwa zaidi kwenye mradi wao huo una changamoto ya usafiri, na sisi tumeahidi kwa kweli tutaleta kagari hapa angalau kusaidie hiyo kazi walioisema.